Zungumze na mzee wa saluti, mzee mwenye saluti zake mjini, mshabiki wa Simba mwenye kupiga saluti nyingi kuliko hata askari ambaye unamfahamu hapa kwenye jiji hili la Dar es Salaam. Wanakutana na The Farmers. Hawa wanajiita Mbogo Maji kutoka Highland Estate kule jijini Mbeya, kwenye jiji la wakulima, The Green City Mbeya. Hawa hapa bana, vijana wenu.
Yes, kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Tunakata tu hizi somo, tunazikata.
Tunazikata. Kwanza umependeza, nilikuwa sijamaliza kwa nani, umependeza.
Shukrani sana.
Wakati mwingine naombea kwamba hii Ramadhani iendelee bwana.
Jamani, kwa hivi nilivyovaa kweli mnaombea Ramadhani iendelee?
Yes. Yeah, kwa sababu nikiangalia waandishi wa habari wengi wamekuwa ni watu wa hivi. Kuna yule dada nani Jeni sijui, yani anapendeza vizuri, yani mpaka mimi mwenyewe nafarijika nasema ah, hii Ramadhani iendelee.
Je, ni nawe.
Yes.
Watu tubaki hivi hivi.
Yeah, of course, of course.
Mara moja moja sio mbaya, tunaendeleza pale ambapo tulianzishiwa na wazazi wetu.
Aya, ni jambo jema sana, ni jambo jema. Ndio.
Ihefu mnawakaribisha Chamazi. Chamazi wanasemaga ni uwanja ambao Simba hamnaga bahati nao sana miaka ya nyuma kadhaa iliyopita.
Yes. Kihistoria ipo hivyo. Ila kitu ambacho kinachonikasirisha na kilichonikasirisha ni baada ya IHEFU kumfunga kwanza mtani, alafu baadaye akamfunga Azam. Baada ya kumfunga Azam, kuna nyimbo alizoimba mwishoni pale. Alikuwa anaimba bado Simba, bado Simba.
Bado Simba. Bado Simba.
Kwa hiyo nilivyosikia tu vile nikasema okay. Ndio maana umeona big game inachezwa saa 1, nimewahi mapema sana. Yaani kwamba nitawahi mapema muda wa kusali, nitaenda kusali nikimaliza na bahati nzuri tu game muda wa kusali kufuturu ndo game sasa.
Ndio game. Na uzuri Chamazi pamekamilika bana.
Ndio pamekamilika inshallah. Yaani Mungu yani ampe maisha marefu mzee Bakhresa. Kila kitu miundombinu, ushindwe wewe tu wewe mwenyewe ukitaka kwenda kusali, ukitaka kwenda sijui kucheza michezo kibao kwa uwekezaji walioweka. Kwa hiyo sasa kwenye hawa Mbogo Maji kwamba ile kwamba bado Simba. Kwa hiyo kwanza kwa nini wanazungumzia bado Simba? Kwa nini? Kwa hiyo nikaona kwamba kulingana na walimfunga mtani wakamfunga Azam. Kwa hiyo nguvu yao kubwa wameipelekea kwa Simba. Na sisi hatukukubali, tukasema haiwezekani. Hii mechi cha kwanza yale maneno yao yametuumiza. Sasa twende tukawaonyesha uwanjani ni nini ambacho tunachokitaka. Cha pili na cha msingi zaidi katika ile operation planning ya team, malengo mahsusi ambayo timu ilisema haya ndiyo malengo yetu makuu kwa msimu huu ni kutetea taji la FA ambalo ni hili, taji la NBC na nusu fainali klabu bingwa. Na bahati nzuri vitu vyote vinaenda sambamba, vitu vyote tunasema viko parallel, viko hivi, kila kitu bado itifaki inazingatiwa. Kwa hiyo sasa wamepata mkosi zaidi kwa yale malengo yetu makuu tuliyokuwa tunayahitaji, alafu na yale maneno waliokuwa wanazungumza sijui bado Simba. Basi hapo naweza nikasema hii mechi itakuwa ina goli zaidi ya 2. Kwa, yani handicap, kwa sababu
Goli zaidi ya 2. Kama kwa Mkapa ulichomoka moja ile hapa mbili.
haya yani unajua kwa Mkapa kuna ile game, ni game ambayo tulishinda bila shaka, alifunga Pape Sakho magoli yangu yale ya mbali. Ni game ambayo tulishinda, hatukucheza vema sana. Sasa ule mpira mimi kwa leo, kwa sababu sasa hivi tuna game 5 ngumu. EF sio yani EF mtani, Wydad Casablanca, Wydad Casablanca. Kwa hiyo sasa timu nzima, mentality nzima, wote wanafikiria hii game. Kwa hiyo ni sawa sawa nikusikia hii ni Simba Sports Club, mnyama mkali, anang'ata, anaua. Ndo hii sasa, ndo utaona huyu simu hii namrarua. Alafu aya namrarua.
Unamrarua Ihefu.
Mbarali namrarua. Alafu tarehe 16 mtani naua.
Mtani unasema anaua, yeye anasema alitoka Kongo huko kaja na mzigo. Bila shaka ulisikia, lakini interview alifanya na Ayoma.
Yes.
Wakawa wanazungumza, sio maneno yangu.
Unajua sisi kupitia Ayoma na vyombo vya habari vingine vyote yawezekana hatufuatiliani kwa kuonana, ila kupitia media tunaona vizuri sana. Kwa hiyo vitu vyote tunavyoviona na tukiviona hivi, na sisi tunarudisha hasira zetu sasa, hasira zetu Kwao kwamba bwana nyie mmesema hivi na sisi sasa tutawaonyesha hivi. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi kabisa, katika ndani ya huu mwezi mzima sifungwi. Unaweza ukajiuliza huyu mbona anasema afungwi afu ana game 5 alafu kuna magiant fulani hivi, kwa nini anasema afungwi?
Game tano tough.
Ndo nakwambia hapa, hasa hapa Dar es Salaam na Tanzania sifungwi kabisa, nakwambia.
Maana walipeana mikono kocha Robertinho na Ahmed Ally
Hey. Yes. Ile draw inavyofanyika ndio draw zinavyofanyika vile.
kwamba
Mchezaji kawaida yake ni kucheza, sio mchezaji unamuita kwenye press unamlazimisha afanye hivi. Unajua kuna kitu watu ambao wanakosea kitu kimoja. Kwa nini kwa watani ilivyotoka draw, kwa nini viongozi na nini walishabikia, alafu kwa nini wachezaji hawakushabikia? Walikaa wanaangalia hivi. Bila shaka ni yule bwana mdogo Mzize na Fistoni walikaa wanaangalia hivi. Kwa sababu gani? Wanajua mpira ni mchezo ambao unachezwa uwanjani. Mpira sio mchezo ambao unachezwa kwa viongozi kwamba wanasemaje. Kwa hiyo jambo lile lilikuwa lina athari mbaya mno, hasa kule Rivers wakiona wataona, kwa hiyo nachukulia poa.
wao wanasema mlitaka walie.
Sasa hao hiyo kwanza tuwaache kwanza pembeni. Nazungumzia kwangu baada ya draw, naona pale tukasema handshaking.
Handshaking.
Aya, nikafanya vipi? Unaonaje? Na bahati nzuri Robertinho kuna maneno fulani
Robertinho alisema kwamba Simba inakutana na timu yoyote.
timu yoyote, yani kwamba ili utake pepo, yani ili utake pepo inatakiwa usiogope kufa. Yani ukitaka pepo ukubali na kufa. Kwa hiyo sasa why unajiita mkubwa alafu utaogopaje tena kukutana tena na wakubwa wenzako? Kwa hiyo mtu yoyote tulikuwa tunamhitaji, na bahati nzuri nilipenda sana mentality ya Robertinho, akasema baada ya nani, akamuuliza Ahmed Ally alivyomuuliza Robertinho akasema I have a good player, you know, Chama, I have a Sako Saido, don't be afraid, usiogope. Yani mambo mazuri, yani mambo mazuri yanakuja. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi nakwambia huyu Ihefu leo namwadhibu kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni ile aliyo kama alituzalilisha, kamfunga mtu mwingine alafu anasema bado sisi. Hiyo ni ya kwanza. Sababu ya pili ni ile operation plan yetu ambayo tulijiwekea, hili kombe tunalitaka. Kwa hiyo hili kombe halina draw. Yaani hapa leo mechi ya leo haina draw. Ukipigwa safari. Kwa hiyo sitaki dhahma ya hivyo. Kwa hiyo nalitaka.
Leo nalitaka kuambia lolote mashabiki wa Simba, sasa mnakuja Chamazi, mnamkaribisha Ihefu.
Of course. Mashabiki wa Simba, tunasema Simba nguvu moja, na umoja wetu ndio huu. Na hapa sasa ndio tutawajua washabiki reality na washabiki wanaoyumbayumba katika hii miezi. Tunapokutana na game tough, ndio binafsi tunataka kumuona huyu ni mshabiki kweli au mshabiki maandazi au mshabiki wa matokeo. Kwa hiyo hii game binafsi naona ni game ambayo itakuwa ni nzuri. Watu wasiwe na wasiwasi na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Bila shaka Simba tutatoka na ushindi.
Nikushukuru sana, kila la heri, tukutane baadaye.
Asante sana, Saum Makubul.